Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tunaendelea Waheshimiwa Bunge na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Swali la Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi. Mheshimiwa Londo, uliza swali lako tafadhali.
Swali lina sehemu A na B. A. Je, ni watumishi wangapi wamerejeshwa kazini baada ya kuondolewa kimakosa wakati wa zoezi la uhakiki wa vyeti feki na wafanyakazi hewa? Na B. Je, watumishi wangapi waliorejeshwa kazini wamelipwa stahiki zao ambazo hawakulipwa kutokana na kuondolewa kazini? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Utumishi na linajibiwa na Deogratias Ndejembi, Naibu Waziri Utumishi na Utawala Bora.
Mbunge wa Mikumi kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia ofisi yangu imewarejesha kazini na kuendelea kuwalipa mishahara jumla ya watumishi 4380 walioondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kimakosa wakati wa zoezi la uhakiki wa vyeti vya elimu na watumishi hewa. Idadi hii inajumuisha watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na watendaji wa mitaa wapatao 3114. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwarejesha watumishi tajwa, serikali pia ilitoa msamaha wa kuwarejesha kazini watumishi walioondolewa kazini kwa kukosa sifa ya elimu ya kidato cha 4 na baadaye wakajiendeleza na kupata sifa tajwa hadi kufikia mwezi Disemba 2020, ambao hawakudanganya katika taarifa zao kuwa wana elimu ya kidato cha 4 au kubainika kugushi vyeti. Pia mnamo tarehe 7 Mei 2021, serikali kupitia ofisi yangu ilitoa maelekezo na utaratibu kwa waajiri kuhusu namna ya kushughulikia hatima za ajira za watumishi walioondolewa kazini kwa kukosa sifa ya elimu ya kidato cha 4 pamoja na malipo ya stahiki zao. Napenda kuwakumbusha waajiri wote kukamilisha utekelezaji wa maelekezo hayo kwa haraka na kwa usahihi ili watumishi husika waweze kupata haki zao mapema. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kwamba msamaha uliotolewa unawahusu watumishi wale tu walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 bila sifa ya elimu ya kidato cha 4, lakini baadaye wakajipatia sifa za kuajiriwa, na haiwahusu watumishi waliobainika kuwa na vyeti vya kugushi au waliotolewa taarifa za uongo katika kumbukumbu zao rasmi za kiutumishi. Utaratibu wa kushughulikia watumishi waliobainika kugushi vyeti ulishatolewa awali na serikali, na watumishi wote waliobainika kugushi vyeti hawastahili kurudishwa kazini. Mheshimiwa Spika, serikali imelipa madai ya mishahara ya jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 613 laki 978 kwa watumishi 1643 waliorejeshwa kazini baada ya kuondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kimakosa. Uhakiki wa madai yaliyobaki unaendelea na yataendelea kulipwa kadri yanavyohakikiwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.